Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yetu uliuliza swali, kama nimekusikia vizuri na atanisaidia ndugu yangu mtangazaji hapa. Maswali yako ni mengi kidogo. Swali la kwanza umeuliza nini hukumu ya shisha, uvutaji wa shisha. Lakini swala la pili ukawa umezungumzia swala zima la ulaji wa mirungi, nini hukumu yake? Kusema kweli ndugu mtangazaji na ndugu uliokuwa umeuliza, haya maswali yamekithiri katika jamii yetu na ni vizuri tukayaweka wazi. Nini hukumu ya kisheria inasema kuhusiana na maswala haya, na kwa nini tuyazungumzie sasa hivi? Ni kwa sababu ni miongoni mwa makosa ambayo watu wengi sana wanakuwa wanayadharau kwa kudhania kwamba kwanza sio makosa, au wengine wakasema labda ni madhambi madogo, wakawa yani hawayachukulii kwa uzito ambao unastahiki. Sasa kuna umuhimu mkubwa wa kuyazungumzia haya maswala kwa uwazi, pamoja na kuwa muda wa kipindi chetu hautaruhusu. La kwanza kabisa kuhusiana na swala la sigara, wamekubaliana wanachuoni wa Kiislamu. Tunaposema wanachuoni wa Kiislamu sio mimi au imamu wa msikiti fulani au la, yani ni wanachuoni wakubwa wanaofahamika, wenye authority katika dini, ambao wanaongoza taasisi kubwa za kielimu duniani, na wamekubaliana katika mkutano ambao ulifanyika katika mji wa Madina miaka 15 iliyopita, na katika masala walikuwa wameyajadili na kuyazungumza na kuyatafutia hukumu ni masala yanaitwa almuasira, masala ya kisasa ambayo inawezekana katika zama zilizotangulia ilikuwa hayapo, na kuangalia ni nini hukumu ya masala hayo. Miongoni mwa masala ambayo waliyazungumzia, walizungumzia sigara, uvutaji wa sigara. Na pale katika mkutano ule, na mimi nilifuatilia ile bahth, katika mkutano ule kulikuwa kuna wanachuoni wengi sana. Kuna wanachuoni wa fiqh za sheria ya Kiislamu, kulikuwa kuna wanachuoni wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa kuna wanachuoni wa Kiislamu wa masuala ya afya, kulikuwa kuna wanachuoni wa Kiislamu wakiangalia masala ya mazingira. Na wote baada ya kumaliza mkutano ule walikuja na fatwa inayoharamisha uvutaji wa sigara. Kwa sababu gani? Kwa sababu imethibiti madhara yake ya kiafya ni makubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Na wanachuoni wa fiqhi wakaingia katika Qur'an, wakaingia katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakakuta zipo aya ambazo zinazuia mtu kujidhuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala sio ruhusa kwa mmoja wenu kupeleka mikono yake katika kujiangamiza. Yani anajua jambo linaniangamiza, linanidhuru, na yeye akajipeleka katika kujiangamiza. Si ruhusa kwa Muislamu kujidhuru au kujipeleka katika jambo ambalo litaangamiza maisha yake. Sasa sigara ni jambo ambalo limethibiti kwa wanachuoni wa afya kwamba ni jambo linapelekea kuleta kansa za aina tofauti tofauti na kuangamiza maisha ya mwanadamu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqtulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu. Sio ruhusa kwa Muislamu kuiua nafsi yake. Tunafahamu sisi mtu leo akichukua kisu akajichoma, akachukua bastola akajipiga, akachukua kamba akajining'iniza, taban huyu mtu amefanya jambo la haramu, hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu amefanya jambo la haramu kiasi cha kwamba hata Waislamu fatwa zingine za kidini amefanya jambo la haramu ambalo saa nyingine hata kumswalia baadhi ya wanachuoni wanasema haijuzu kumswalia kwa sababu amejiua yeye mwenyewe. Sasa kuvuta sigara inapelekea katika kuingia katika haramu hiyo. Swali linazungumzia shisha. Shisha ni aina ya sigara. Ni inawekwa tu maji, inawekwa tu mpira mrefu wa kuvuta, lakini ni aina hiyo hiyo ya sigara. Na sidhani kama kuna mtu anakaa akaamua tu kuvuta maji bila kuweka aina yoyote pale ya tumbaku au kitu chochote pale, itakuwa sio shisha tena, maana itakuwa ni kitu kingine. Tunazungumzia shisha ile ambayo ni mbadala wa sigara. Inawezekana imewekwa ili ipooze zaidi au imewekwa shisha ili ikoleze zaidi ile sigara. Shisha ya aina hii inaingia katika hukumu ya uharamu wa kuweza kuivuta. Na wanachuoni wengine wakaenda mbali kabisa wakazungumzia kwamba ni haramu vile vile kuuza sigara, ni haramu kusafirisha sigara, ni haramu. Almuhimu wameingiza uharamu wa sigara katika masala yote yanayohusiana na sigara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la dararun wala dirar, hakuna kuwadhuru watu wengine wala hakuna kujidhuru wewe nafsi yako. Unapokuwa unavuta sigara unajidhuru wewe mwenyewe, lakini unawadhuru na watu wengine ambao wanaipata ile hewa ambayo imeshachafuka, na wao wakivuta wanakuwa wameathirika. Ukijitenga sehemu ukavuta peke yako utadhurika mwenyewe, lakini Uislamu hauruhusu mtu kujidhuru yeye mwenyewe. Hii ni hukumu ya kwanza inayohusiana na swala zima la sigara. Ama swala la mirungi ni swala ambalo kusema kweli limekuwa ni mtambuka Kuna baadhi ya mashehe wa baadhi ya nchi hawajahalalisha hukumu ambayo hawajaharamisha. Kuna mashehe wa baadhi ya nchi wenyewe hawajaharamisha hukumu ambayo wamefikia, wamesema kwamba hili ni jambo ni makruh. Lakini wanachuoni wengi wa Kiislamu ambao nimewasoma wamezungumzia uharamu wa kula mirungi unaingia katika maeneo mengi sana. Kwanza unaingia katika eneo la israfu, kwamba ni mtu ambaye anafanya israfu kwa kupoteza pesa zake katika vitu ambavyo havina faida na yeye. Lakini vile vile inakuja katika israfu wa muda, kutumia muda vibaya, kitu ambacho kimekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini wengine wakafikia kusema kwamba inaingia katika aina fulani ya madawa ya kulevya, kwa sababu ni madawa ambayo yanakuwa addicted, yani mtu anakuwa mteja wa bidhaa ile, akishazoea kuila hawezi kuiacha. Kwa hiyo hii inaingia vile vile katika masuala ya nini, ya ulevi. Kwa hiyo kundi kubwa la wanachuoni wa Kiislamu wamefikia wameharamisha swala la ulaji wa mirungi. Wako baadhi wanaweza kusema hapana, hili swala haliko katika uharamu wala halipo katika uhalali, liko kati kwa kati. Hata hivyo kuna hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhalalu bayyin walharamu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Halali iko wazi na haramu iko wazi, na hapa katikati kuna mambo ya shubha ambayo watu wengi sana hawayafahamu mambo haya ya shubha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tujiepushe kujiingiza katika shubha, kwa sababu mtu atakayeingia katika shubha, faman waqa'a fi shubha faqad waqa'a fil haram, atakayeingia katika mambo haya ya shubha basi ajue amejiingiza katika uharamu. Sasa wewe ukisema kwamba mirungi sio halali, bali mirungi labda ni makruh, umeshaingiza katika shubha, kwa sababu ni jambo ambalo lipo katikati ya masala haya mawili. Kwa mtazamo wako bado utakuwa umejiingiza katika haramu. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu waliuliza na ndugu zangu ambao wanatufuatilia, tuyaelewe masuala kama hayo yako hivyo. Na saa nyingine haijuzu hata kusaidiana katika vitu kama hivyo, kwa sababu mtu anaweza ukajua kabisa kwamba labda anakuomba na unajua kabisa huyo hela atakayempa pale atakwenda kununua mirungi, atakwenda kununua sigara. Ni bora usimpe, kwa sababu ukimpa ina maana umesaidiana naye katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika kumdhuru ndugu yako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na mambo ya uadui. Allahu a'lam.